Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru sana kwa kunipa muda ili nichangie na mimi hii hoja ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwanza nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika, lakini pia nimshukuru dada yangu Balozi Liberata Rutageruka Mulamula kwa namna alivyo present hoja yake vizuri kwa ufupi na kwa namna ya kueleweka. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita hasa kwenye swala la uraia pacha. Nimeona swala la uraia pacha limeongewa na watu wengi sana na limekuwa swala la muda mrefu sana. Kwanza nataka nionyeshe kwamba uraia pacha duniani sio issue ngeni. Nazitaja kwa ufupi nchi ambazo zinaruhusu uraia pacha. Ya kwanza ni Marekani yenyewe, Pakistani, Nigeria, Brazil, Bangladesh, Russia, Mexico, Egypt, Uturuki, Ujerumani, United Kingdom, Ufaransa. Naweza kuzitaja ni zaidi ya nchi 70 na kitu. Na kuna zingine zimeenda mbali zaidi kama Finland pamoja na Ufaransa, wenyewe wameruhusu mpaka multiple. Maana yake mtu anakuwa na uraia zaidi ya 3 au 4. Sasa sio issue ngeni duniani kwa sababu zaidi ya nchi 70 na kitu zinakubali swala la uraia pacha. Pamoja na presentation nzuri ya dada yangu Balozi Mulamula, lakini nimekuwa disappointed sana kwa jinsi ambavyo kwenye hotuba yake hakutaja kabisa kwa habari ya uraia pacha. Kwenye bunge lililopita tulilizungumza sana kwamba kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu walio ughaibuni ni muhimu sana kuconsider uraia pacha, lakini kwenye hotuba yake hakuzungumzia kabisa kabisa. Kwa nataka nimtangulizie dada yangu Balozi Mulamula, nisipopata maelezo mazuri kwenye majumuisho yake, ninalo kusudio la kukamata shilingi kwenye mshahara wake. Nikipata maelekezo mazuri, of course nita withdraw. Jambo la kwanza ambalo nimeona amelikumbuka ni kwamba kwenye hotuba yake ukurasa wa 83 amekubali kwamba kuna remittances, kwa maana ya walio ughaibuni diaspora wametransfer fedha kuja Tanzania 2020 almost dola milioni 400, na amesema 2021 wametransfer fedha dola milioni 569.3. Hizi pesa zimetoka ughaibuni au diaspora kuja hapa Tanzania zikiletwa na ndugu zetu walio ughaibuni. Na pia kwenye hotuba yake hiyo hiyo ukurasa wa 83 amesema kwamba hawa ndugu zetu wa diaspora pia wamenunua nyumba National Housing zenye thamani ya bilioni 2.3, na ameongeza pia wameinvest kwenye Hamidu City Park kule Kigamboni. Kwa hiyo ametambua kabisa mchango wa watu wa diaspora na fedha au remittances ambazo zimetoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Lakini namshangaa kwa nini sasa hajaona umuhimu wa kuwaza uraia pacha kwa hawa mabwana. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria yetu ya uraia sura namba 357 iliyofanywa marekebisho mwaka 2002 inatambua uraia wa aina tatu. Uraia aina ya kwanza ni uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi na uraia tajnisi. Sasa uraia wa kurithi ni ule ambao mzazi mmoja ni raia wa Tanzania, akizaa mtoto, mtoto anapewa uraia. Uraia tajnisi ni uraia wa kuomba, basically mtu anaomba uraia sawa sawa na criteria ya nchi yetu, anapewa uraia. Uraia wa kuzaliwa ni zawadi ambayo mtu anaoipata kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu anaweza kuzaliwa nchi mbili kwa mara moja. Ninapozungumza mimi kwa habari ya uraia pacha, nilikuwa na kuomba sana Mheshimiwa Mulamula pamoja na wenzako, wale wa Tanzania waliokwenda ughaibuni kutafuta maisha. Mtu amekwenda kusoma, amezaliwa Tanzania, ni Mdendeule, ni Mdigo, ni Mgogo, ni Mpare, ni Mnyaturu, akaenda kubangaiza maisha kule. Na kwenye harakati ya kubangaiza maisha, kuna baadhi ya nchi zina uwezo wa kutambua brain za watu wetu. Anafanya vizuri PhD, wanaangalia dissertation yake, wanamuona mtu ubongo wake unafaa kutumikia nchi zao. Wanawapa uraia, wanabaki kule, sio kwa sababu wanawapenda, ili kusudi ile bongo yao itumike kwa ajili ya kuendeleza nchi zao. Kwa hiyo sisi kila mwaka na kila wakati Tunakuwa tunawapoteza watu hawa kwa kuweka restrictions kwamba hatuwahitaji kuwa maraia, hawahitaji kuwa raia wa nchi zetu.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji Askofu Gwajima. Amesema vizuri kuhusu raia wa kurithi. Hao raia wa kurithi wakikutana wakaoana, huyu raia wa kurithi na huyu raia wa kurithi wakizaa watoto wanakuwa ni watoto ambao hawana nchi yao, yani stateless individuals. Kwa hiyo it is even worse, na naungana mkono na hoja yako.
Mheshimiwa Gwajima, taarifa.
Naipokea hoja ya Mheshimiwa Salome. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna hiyo tunakosa mambo ya muhimu sana. Kwa mfano, taifa la Israeli mwaka 1948 baada ya Wayahudi kuwa wamerudi kutoka kwenye nchi walizokuwa wametawanyika, kila Myahudi alirudi na skills za nchi aliyokuwa. Matokeo yake taifa hilo limeendelea sana kiteknolojia kwa sababu kila mtu alikokuwa alirudi na maarifa au skill alizokuwa nazo. Kwa kuwapa watu wetu uraia pacha tunapata faida kadha wa kadha. Mojawapo ni skill transfer. Mtu anakuwa kwenye ile nchi aliyokuwa amekaa, ameacquire skills fulani, anaporudi nchini kama raia wa Tanzania, tunaweza kutap hiyo skill na kuitumia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Jambo la pili ambalo tunapata flight capital. Kuna baadhi ya Watanzania wamekaa kwenye nchi za kigeni wamefanya vizuri sana kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa kule North Carolina, nikamkuta Mtanzania mmoja Mnyaturu wa kwetu kule Singida, anamiliki university kubwa kama hivyo, University of Dar es Salaam, ni Mtanzania. Nilikuwa kule Canada wakati fulani, nilikuta Watanzania watatu ni sehemu ya baraza la mawaziri katika serikali ya Canada. Sasa watu kama hawa tukiruhusu uraia pacha, tunaweza kutap skills na kutransfer capital kutoka kwao na tukapata hatua ya nchi yetu kuipeleka mbele zaidi. Lakini faida nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwanyima uraia pacha tumewatenga na familia zao. Ni masikitiko sana unapofika kwenye balozi zetu mahala pengine unawakuta wamejipanga kuomba visa. Ukimsemesha anaongea kindendeule, mwanamke ni mdendeule, mwanaume ni mdendeule, watoto wa ndendeule, wanaomba visa kuja kwenye nchi yao Tanzania.
Asante Mheshimiwa Gwajima.
It doesn't make any sense.
Kengele ya pili hiyo.
Mheshimiwa, nimalizie tu kidogo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nilikuwa naomba kama itakupendeza tujitahidi sana. Kingine ni human resource. Nchi yetu ina natural resources nyingi sana, lakini natural resources ili uzigeuze ziwe hospitali, uzigeuze ziwe shule, zinahitaji human resource ya watu hawa.
Mheshimiwa Gwajima, mengine unaruhusiwa mengine kuyaandika,
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja, lakini sipojibiwa vizuri nitaondoa shilingi.
unaruhusiwa mengine kuyaandika.
Asante sana.